Samuel Saida Hhayuma, mbunge wa Hanang', sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Samuel Hhayuma anauliza, je, lini barabara ya Bashnet Lukamanda Bosedesh hadi Zinga itapandishwa hadhi kutoka TARURA kwenda TANROADS? Swali hilo linajibiwa na Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, upandishwaji hadhi wa barabara unafanywa kwa kuzingatia utaratibu na vigezo vilivyoainishwa katika sheria ya barabara ya mwaka 2007 na kanuni za management ya barabara za mwaka 2009. Hivyo, Mheshimiwa mbunge anashauriwa kuwasilisha maombi ya kupandishwa hadhi barabara ya Bashnet Lukmanda Bosedeshi hadi Zinga kupitia bodi ya barabara ya mkoa. Wizara itapitia maombi hayo na endapo barabara hii itakizi vigezo itapandishwa hadhi. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Samuel Sadai Hhayuma.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya serikali na maswali madogo mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, barabara ya Nangwa Gisambala Nkondoa ilitengewa fedha kwa ajili ya kufanyiwa usanifu na upembuzi yakinifu. Je, kazi hiyo imefikia hatua gani? Lakini swali la pili, barabara ya Haydom Mogitu imeshafanyiwa usanifu wa kina na umekamilika, lini itaanza kujengwa kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Hhayuma kama ifuatavyo. Kuhusu barabara ya Nangwa Bisambala Kondoa, kwanza nikiri Mheshimiwa Hhayuma amekuwa akifuatilia barabara hii mara kwa mara akishirikiana na wabunge wa Kondoa mjini na vijijini kwa sababu zinaunganisha hizi wilaya na mimi nishawahi kutembelea barabara hii. Ni muombe Mheshimiwa mbunge aendelee kuwa na subira. Barabara hii ya sasa kipande cha kuunganisha na Kondoa kuna mto mkubwa, daraja lile ni gharama yake inaweza ikazidi hata barabara yote kuijenga. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa mbunge awe na subira, serikali tunafahamu kadiri fedha itakapopatikana tutalipa kipaumbele. Kuhusu swali la pili, Haydom Mogitu, Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Hhayuma, hili vile vile ni kuhakikishie kadiri tutakapopata fedha barabara hii tunajua umuhimu wake, tutaitenga kwenye bajeti ili iweze kujengwa. Lakini nikuhakikishie tutajenga barabara hizi kwa kiwango cha changarawe ambacho kinapitika misimu yote ya mvua na kiangazi. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Tunaendelea na swali linalofuata, swali la Mheshimiwa Ali Mohamed Kasinge, mbunge wa Kilwa Kusini.
Mheshimiwa Ali Kasinge anauliza, je, nini mpango wa serikali kupanua na kuboresha barabara ya Nangurukuru hadi Kilwa Masoko?
Mheshimiwa Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia TANROADS tayari imekamilisha kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya ukarabati kwa kiwango cha lami na barabara ya Nangurukuru Kilwa Masoko yenye urefu wa kilomita 30. Kwa sasa serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuanza ukarabati utakaohusisha upanuzi wa barabara hiyo. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kasinge.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru kwa majibu mazuri ya serikali yanayotupa matarajio sisi wanakilwa, lakini kutokana na ukweli kwamba Kilwa Masoko pale ndipo ambapo serikali yetu pendwa inajenga bandari ya uvuvi, na kwa maana hiyo barabara hii ya Nangurukuru Kilwa Masoko imekuwa ikielemewa sana na uzito wa mizigo ya magari inayopeleka material kule bandarini. Sasa je, serikali haioni umuhimu wa kufanya haraka kupata hizi fedha ili barabara hii iweze kutengenezwa na kuboreshwa kama ambavyo tuliomba? Lakini swali la pili, barabara ya Kiranjeranje na Njirinji hususan kipande cha Kiranjeranje Makangaga tuliomba kujengewa kwa kiwango cha lami, lakini kwa hatua za awali angalau kujenga kwa kiwango cha changarawe ili magari yanayotoka Kiranjeranje kwenda Makangaga kufuata material ya gypsum yaweze kupita angalau kwa Mazingira yaliyo mazuri. Je, serikali imefikia hatua gani kuboresha barabara hii ya Kiranjeranje Makangaga?
Mheshimiwa Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Kasinge kama ifuatavyo. Kuhusu barabara ya Kilwa Masoko kuelekea bandarini, kama alivyosema serikali inaendelea na ujenzi wa bandari pale Kilwa Masoko, na bandari ili iweze kuwa na tija lazima barabara hii iweze kutengenezwa. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba wakati serikali inaenda kukamilisha bandari, sambamba na hilo serikali tumeweka kwenye kipaumbele barabara hii iweze kujengwa, kuboreshwa kwa kujengwa upya ili iweze kuendana na uwekezaji mkubwa ambao umewekwa pale ujenzi wa bandari, utaendana sambamba na kujengwa kwa barabara hii kiwango cha lami kwa kadri itakapopata fedha. Kuhusu swali la pili, Kilanjelanje na Njilinji, nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mkoa wa Lindi ni moja ya mikoa ambayo ilipata madhara makubwa ya mvua za El Nino na kimbunga Hidaya, lakini kwa kazi nzuri ambayo waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Lindi na ushirikiano ambao mmekuwa mkitupatia, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tayari ameshatupatia bilioni 140 kwa ajili ya kwenda kurudisha miundombinu ya barabara ambayo iliharibiwa ndani ya mkoa wa Lindi, na barabara hii ikiwemo. Na nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uwezeshaji huo. Tayari nimeshakabidhi wakandarasi ndani ya mkoa wa Lindi, waheshimiwa wabunge mnafahamu toka mkoa huu, ili kazi iweze kuanza. Na nitumie nafasi hii kumwelekeza meneja wa TANROADS mkoa wa Lindi kutembelea hii barabara ya Kilanjelanje na Njilinji kuhakikisha kama mbunge alivyoomba inatengenezwa kiwango cha changarawe ili iweze kupitika misimu yote. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Zakaria Isai.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kupata nafasi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara imetekelezwa na mkandarasi. Je, Mheshimiwa Waziri, ni lini mkandarasi atarudi katika kipande cha kilomita 25 katika barabara ya Mbulu Garbabi ili iweze kutekelezwa kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zakaria kuhusu barabara hii ya Mbulu Baibabi. Mheshimiwa mbunge amekuwa akifuatilia barabara hii, nikupongeze kwa ufuatiliaji, lakini niwahakikishie wananchi wako mkandarasi huyu kuna malipo alikuwa anadai na tumeshapeleka hazina na fedha itapatikana ili aweze kuendelea na kazi, aweze kurudi site. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Dr. Christina Mzava.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Barabara ya kutoka Old Shinyanga kwenda Bubiki ilianza kujengwa kwa kiwango cha lami, lakini imefika hapo katikati Busangwa ujenzi umesimama. Je, ni lini serikali itakamilisha ujenzi huo?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Christina Mzava kama ifuatavyo. Ninafahamu hitaji la Mheshimiwa mbunge na nimhakikishie kadiri fedha itakavyopatikana tutatekeleza ombi lake. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Cecil Mwambe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Waziri, lakini atakumbuka barabara ya Kibiti Lindi Mtwara Masasi ilifungwa mwaka jana wakati wa mvua za El Nino. Ni kweli serikali imetenga pesa kwa ajili ya ujenzi wa barabara hizo, lakini mvua sasa hivi zinakaribia na hakuna mkandarasi yoyote aliyoko site pamoja na serikali kusaini mkataba na wakandarasi hawa. Tunataka kufahamu kabla ya mvua hizi za El Nino, lakini pia tuhakikishie wananchi wa Mtwara kwamba barabara hiyo haitafungwa mwaka huu. Ni lini mkandarasi anayetakiwa kujenga barabara ya Kibiti Lindi Mtwara Masasi atakuwepo site?
Mheshimiwa Waziri, kwa ufupi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Cecil Mwambe amekuwa akifuatilia barabara hii na ningependa kujibu swali lake kama ifuatavyo. Kwanza, tuko hatua za mwisho za kumpata mkandarasi kujenga barabara ya Mtwara Masasi Mingoyo, na ni mkakati wa serikali kujenga barabara hii upya kwa sababu imeharibiwa sana na mvua. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tumejipanga Na niwatoe wasiwasi waheshimiwa wabunge pamoja na Watanzania, kama ambavyo tulifanya mwaka jana, tulipata mvua kubwa za El Nino na kimbunga Hidaya, lakini serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tulihakikisha mawasiliano yanakuwepo pamoja na mvua kubwa ambazo tulizipata, na hata msimu huu ambao unakaribia kuanza wa mvua tumejipanga. Kwa hiyo niondoe wasiwasi waheshimiwa wabunge pamoja na Watanzania, kupitia TANROADS ikishirikiana na TARURA tumejipanga ipasavyo kuhakikisha mawasiliano yanakuwepo muda wote. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, kifupi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Barabara ya Mashine Tools kwenda Kialia na barabara ya kwa Sadala kwenda Mula zimejengwa hazikuwekwa taa, ili hali barabara ya Makoa Mferejini imejengwa na imewekwa taa. Kwa hiyo inaleta tofauti kubwa. Je, ni lini sasa serikali itaweka taa kwenye barabara hizi?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa Saashisha, amekuwa akinifuata kuhusu hitaji hili. Naomba baada ya majibu haya nitakaa naye tuwasiliane na regional manager kule Kilimanjaro tuone namna ambavyo tutatekeleza jambo hili. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Neema Mgaya.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Barabara ya Njombe Iyai ambayo inaunganisha mkoa wa Njombe na Mbeya yenye kilomita 74 ndani ya jimbo la Wanging'ombe tayari kilomita 19.4 serikali imeshajenga kwa kiwango cha lami. Je, ni lini serikali itamalizia ujenzi wa barabara hii kutokana na umuhimu na uzalishaji mkubwa unaofanywa na wananchi wa jimbo la Wanging'ombe?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Neema Mgaya kama ifuatavyo. Ninatambua umuhimu wa barabara hii na nimhakikishie Mheshimiwa Neema Mgaya kwamba kadiri fedha zitakavyokuwa zinapatikana barabara hii tutaipa kipaumbele. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Margaret Sitta.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naomba niulize swali la nyongeza kama ifuatavyo. Katika barabara inayokwenda Kigoma, kijiji kata ya Vumilia, kuna wananchi wa maeneo ya Mbaoni na Motomoto ambao wanaidai serikali kwa kupitia Wizara ya Ujenzi fidia ili wabomoe nyumba zao, wapishe nguzo za umeme ambazo zinapeleka umeme katika kituo kipya cha kupozea umeme kinachojengwa wilaya ya eneo la Uhuru. Je, ni lini serikali italipa ili na sisi umeme ufikishe?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Margaret Sitta kama ifuatavyo. Fidia huwa ni sehemu ya gharama ya mradi. Kwa hiyo ningependa kumhakikishia Mheshimiwa Margaret Sitta pamoja na wananchi wake kwamba mradi husika utakapokuwa unatekelezwa, fidia ni sehemu ya gharama ya mradi. Kwa hiyo wananchi waendelee kuwa na subira, mradi utakapokuwa unatekelezwa basi sehemu ya gharama hiyo ni swala la hizi fidia.
Mheshimiwa Flatei Massay.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi kwa swali dogo la nyongeza. Barabara ya Haydom kwenda Labai imesainiwa na Mheshimiwa Waziri, ulikuja, tumesaini barabara ile na ukatuahidi itaanza ujenzi. Je, lini pochi la umma linafunguliwa ili fedha zianze kupelekwa mkandarasi na amalizie kazi ya kujenga barabara hiyo? Asante.
Mheshimiwa Waziri, kwa ufupi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Flatei, kwanza nikupongeze kwa namna ambavyo unafuatilia barabara hii na tumeshakaa na wewe pamoja na hazina. Mkandarasi anasubiri advance payment. Kwa hiyo tutakapopata tu advance payment, Mheshimiwa Flatei, nikuhakikishie wewe pamoja na wananchi wako barabara hii itaanza kujengwa. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Waziri kwa majibu yako, majibu ya serikali kwa wabunge. Tunaendelea na Wizara ya Uchukuzi. Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani, mbunge wa Ushetu, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Emmanuel Cherehani anauliza, je, lini serikali itaanza ujenzi wa upanuzi wa uwanja wa ndege Kahama ili uwe na hadhi ya kutua ndege kubwa? Swali hilo linajibiwa na naibu waziri wa uchukuzi Mheshimiwa David Kihenzile.
Serikali kwa kushirikiana na washirika wa maendeleo Benki ya Uwekezaji ya Watu wa Ulaya imeendelea na ukarabati pamoja na upanuzi.